Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Mlandege FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa pale katika dimba la Azam Complex. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tuorindime viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na mchezo huu ambapo Yanga watakuwa wanashuka dimbani leo tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kukipiga dhidi ya Mlandege, ambapo kikosi cha Yanga kinachonolewa na Zlatko Krmpotić raia wa Serbia kitashuka uwanja wa Azam Complex kumenyana na Mlandege FC ya kutoka visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa kirafiki. Mchezo huo utapigwa saa 1 kamili usiku, una malengo ya kuweza kuboresha viwango vya nyota wa Yanga kutokana na kuweza kukosa mechi ya fitness baada ya kutokuwa na muda mrefu wa pre-season kutokana na janga la virusi vya corona. Yanga ilianza maandalizi ya msimu wa Ligi Kuu Bara Agosti 15 ikiwa na wachezaji 11, ambapo ilianza kufanyia mazoezi yake kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria pale jijini Dar es Salaam, ila kwa sasa imeweka kambi jumla maeneo ya Kigamboni. Tayari imeshacheza mechi mbili ndani ya Ligi Kuu Bara na imeweza kushinda mechi moja mbele ya Mbeya City kwa bao 1-0, mchezo ambao mchezaji Lamine Moro ndo alisaidia Yanga kuweza kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0, wakati mchezo wa kwanza waliweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya wanajelajela, panazungumzia Tanzania Prisons, na mechi zote hizi ziliweza kufanyika katika dimba la Mkapa, ambapo kwa sasa hivi Yanga wana jumla ya pointi 4 hadi sasa. Mechi yake itakayofuata ni dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Uwanja utakuwa ni wa Kaitaba pale jijini Bukoba, ambapo Yanga watakuwa wanacheza siku mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila hiana yoyote. Pia nitoshi kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii, kumbuka kuweza kusubscribe, pia kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na